Ikizungumzwa muda mrefu na najua kumekuwa na jitihada za kuitatua hiyo changamoto. Kwa jambo langu la mwanzo kwanza nikishafika wizarani ni kujua wenzangu wamefikia wapi, lipi limekwama na nini kimekwamisha, and then kwa kushirikiana na wenzangu ndani ya wizara kuzitambua zile changamoto, basi inshallah tutazitatua. Lakini muhimu ni kwamba changamoto ziondoke, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisema mara kwa mara, hakutakiwi kuwe na vikwazo kwenye ufanyaji wa biashara. Zanzibar sote tunajua kwamba kiasili ni trade hub. Hii ni sehemu ambayo strategic au kimkakati ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo lazima kwa vision ya Mheshimiwa Rais ni lazima hii Zanzibar irudi katika hadhi yake ya kuwa kitovu cha biashara. Asante. Hili limekuja katika wakati mwafaka. Limekuja katika wakati ambapo Mheshimiwa Rais ameasisi sera yake ya uchumi wa buluu. Sasa uchumi wa buluu lazima unaendana na malighafi zinazotokana na bahari kurasimishwa. Sasa huwezi kurasimisha bila ya kuwa na viwanda. Kwa hiyo naamini litakuwa na msukumo wa kipekee kabisa kutokana na vision kubwa au muono mkubwa wa Mheshimiwa Rais wa kuhakikisha kwamba uchumi wa Zanzibar unakuwa uchumi wa buluu, kwa maana Zanzibar inanufaika na malighafi zilizokuwepo kwenye bahari. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua malighafi zile ambazo hazijachakatwa. Ni lazima sasa tujipange, na ni kutoa wito sasa kwa wale wote ambao walikuwa wanania kuwekeza kwenye Zanzibar, na sisi tutatumia kila jitihada kuhakikisha watu wanakuja wanawekeza kwenye viwanda vikubwa, vidogo na vya kati, ili kuhakikisha kwamba wanatumia malighafi zilizokuwepo hasa hizi za bahari na nyingine, kwa mfano viungo, spices. Zanzibar ni maarufu kwa viungo, lakini hatujawa bado na viwanda ambavyo vinaweza vikasarifu malighafi hizi.